Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mr. Speaker, asante kwa nafasi. Kwanza jana nimeona eti Tanzania, wakazi wa Tanzania wananitusi kwa mtandao. Mbona wanitusi? Kwa sababu nilisema ukweli ya kwamba Tanzania wako nyuma kimaendeleo, wako nyuma kiuchumi, wako nyuma kiulinzi, wako nyuma kila kitu. Na nilisema ukweli hapa. Walisema ya kwamba eti sisi ni wajinga, eti tuongee mambo ya Kenya, tuachane na mambo ya Tanzania. Kitu hamuelewi ni moja, nyinyi watu wa Tanzania. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kitu hamjui ya kwanza nyinyi watu wa Tanzania, kitu ni moja. Sisi Kenya ndio superpower wa East Africa. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kenya ndio superpower ya East Africa. Lazima sisi kama superpower tunaongea kama superpower, tunaangalia watoto wetu kama nyinyi ni watoto wetu. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kumbuka Kenya tuko na katiba mpya katika East Africa ambayo imetupea uhuru wa kuongea ambayo nyinyi wa Tanzania muna. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
So tunaongea as a super power of East Africa community. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwanza muko nyuma kila kitu na munatumia katiba ya Kichengetile Ngwale. Bunge power.
Power.
Just imagine katiba ya Kichengetile Ngwale, katiba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka saa hii ndio maana mnanyanyaswa. Hatuwezi vumilia. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hatuwezi vumilia watu wetu eti Tundu Lissu kiongozi wa upinzani Tanzania amewekwa ndani, wanamuwekea makosa yenye hakuna. Bunge power.
Power.
Ndio maana tunasimama kuongea na nyinyi Tanzania, tuongee na Uganda, tuongee na Ethiopia, tuongee na huko Somalia. Imagine sisi kama Kenya, Rais wa Somalia amewahi kuwa kwetu hapa miaka 2, anakula kwetu, tunampea paka mshahara, anaenda choo ya kwetu. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Lazima tusimame kitete kama super power kuongeleza nyinyi. Mkicheza tunakuja hapo Tanzania tukate mpaka Tanzania ikae Kenya. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nitoke hapo. Katiba mpya ndiyo imetupea uhuru wa kusoma, tumesoma. Imetupea uhuru wa kujitambua, tumejitambua. Imetupea uhuru wa kusoma, kutuchua kipengele ya katiba inaongea nini. Nyinyi mko tu hapo mabwege tu, maseseta, maamuma nyinyi, idiocracy. Toka huko, bunge power.
Power.
Nitoke huko nikuje Kenya. Serikali imeanza kubabaika juu ya nini? Wameanza kuona ya kwamba Wakenya wajinga, ujinga umetutoka sisi. Bunge power.
Power.
Tumesoma katiba, tunaelewa katiba ni nini, tunaelewa haki zetu ni gani. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sasa wameanza kuona yeyote anayetaka kupinga serikali wanaanza kumtishia, oh, sika yeye, weka ndani. Juzi nimeona wameshika Salasya. Peter Salasya just mbunge, ni mbunge tu wa hapa hapa tena, just one term. Bunge power.
Power.
Alafu wanaanza kuweka chini ya Peter Salasya. Number 2, niliona juzi wakasika Natembeya. Sasa nauliza kitu gani? Mbona wasike Natembeya? Bunge power.
Power.
Ni kwa sababu ameleta fugufugu, amekuja na tsunami upande wa Western. Ruto alikuwa anategemea Mudavadi na Wetangula. Bunge power.
Power.
Saa hii wale wazee wamepitwa na wakati. Western hawatambui Mudavadi. Western hawatambui huyo anaitwa nani? Wetangula.
Ngula.
Wamepata kijana barubaru, ako na maono, ako na mwelekeo, na akakuja na mwelekeo anasema ta tawe ta ta ta, ambayo inamaanisha wani nini?
Tawe. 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 One time.
Wani nini?
One time.
Sasa wameweza kubabaika. Natembeya ni mtu amefanya kazi ya serikali kwa miaka mingi. Bunge power.
Power.
Anaelewa sheria, anaelewa katiba, anaelewa kazi anafanya ni kazi gani. Bunge power.
Power.
Hata musike yeye musisike yeye, Natembeya hata chiunga na serikali yenye imeosa. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Juzi nikaona sasa wameweza kutetemeka ya kwamba kwa sababu msichana wetu Gloria wewe nani? Orwoba.
Orioba.
Eti kukuja kuleta Matiang'i Kisii.
Matiang'i ni ndugu yake. Kwani kuna makosa huko?
Hakuna makosa hapo.
Hakuna makosa.
Kuna makosa huko?
Hakuna makosa.
Hakuna makosa.
Wewe dada yako ama sister yako ama ndugu yako akitoka Amerika kuja nyumbani ukuje kumlaki, ni makosa?
Si makosa.
Ni makosa.
Hapana.
Warrior Ruoba, wacha nikwambie siku ya leo. Kwanza, wakati nyani siku anakufa, kila miti inafanya nini?
Na Teresa.
Inatereza.
Inafanya nini?
Na Teresa.
Inatereza.
UDA ni kama kifo yake imeweza kuingia. So kila mti imeweza kuteresa. Unaweza kushikilia hii inakataa. Inashikilia hii inakataa. Shika hii inakataa. Toka kwa chama ambayo inaendelea kukufa. Punga power.
Power.
Punga power.
Power.
Kuja nyumbani tuingie kwa chama itakayochukua uongozi wa 2027 ikiongozwa na nani? Dr. Fred Okengo Matiang'i. Toka huko. Toka huko. Na tumesema raundi hii, raundi gani?
Raundi hii.
Raundi hii.
Raundi gani? Kama utakuwa unataka uongozi kutoka Kisii, ikuwe ni kwanza sio Kisii, kutoka Kenya. Unataka uongozi wowote wa Kenya, ikuwe ni MCA, ikuwe ni women rep, ikuwe ni governor, ikuwe ni president, kama uko nje ya Matiang'i, wewe ni tawe ta ta.
Tawe. Tawe.
Na tumesema hivi, harambee, harambee.
Tawe. One term. One term.
Thank you very much.